Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kuja, lakini pia morali zao kuelekea mchezo huu.
Wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri kwa maana kwamba hata wale ambao walikuwa ni majeruhi robo tatu walishaanza mazoezi na wako vizuri, ukimwacha Mwenda na Joke yeah, lakini mwingine ambaye anaweza kukosekana labda nafikiri ni hao wawili ambao hata mazoezi hajaanza, lakini the rest wote wako kwenye mazoezi.
Baada ya michezo kadhaa katika dimba la Mkapa mnakwenda mkoani katika uwanja wa Liti nafikiri pale Singida, na uwanja huo msimu uliopita Singida haikuwepo ligi kuu, kwa hivyo haukutumika.
Ndio.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu katika uwanja huu?
Tumejipanga kwenda kucheza na Singida kwenye uwanja wa Liti. Mimi niliweza kukuambia. Kwa sababu ratiba ilikuwepo na nilikuwa najua kabisa kuna mechi na Singida itachezwa Liti, kwa hiyo leo ndio tunakwenda na Mungu ajalie salama, kesho kutwa tunacheza na Singida kwenye uwanja wa Liti.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na timu ambayo pointi mnafanana licha wazidi michezo. Na taraji mchezo namna gani, lakini pia inaleta pressure yoyote ikiwa mnalingana point hivyo na mnakwenda kuwania alama tatu kwa pamoja?
Almuhimu kama nilivyosema awali kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa na ushindani. Haya ni mashindano. Ndio maana inaitwa mashindano ya NBC Premier League, sio? Kwa hiyo tunaenda kushindana kwa maana kwamba kupata alama. Tunajua kabisa kama nilivyosema awali kwamba Singida ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni timu nzuri, technical bench yake nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa matokeo walionayo unajua kabisa kwamba ni timu nzuri kiasi gani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kushindana nao.
Tujalie hali ya Kapombe, amerejea akakutana na mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa, lakini performance nzuri, anaendeleaje?
Kama nilivyosema awali, wachezaji wote wako vizuri, ukiwaacha ambao nimewataja. Madhali sijamtaja basi ujue Kapombe yuko vizuri.
Kocha, una nini cha kuambia sasa mashabiki wa Simba kutokana na mchezo ambao unaenda kukutana nao ambao ni mgumu kidogo?
Ni kwamba vijana wao wako tayari kwenda kushindana na tunaondoka leo.
Namna kama ambavyo unashuhudia hivyo ni namna ambavyo kikosi cha Simba sasa tayari kinaanza taratibu wa jinsi gani ambavyo kinaweza kusafiri tayari kuanza safari hii ya kuelekea mkoani Singida. Hapa ni kama ambavyo imekuwa utaratibu wa kawaida, kila safari hasa za usafiri wa anga lazima ukaguzi na mazingira mengine yatumike, kama ambavyo unashuhudia hivyo wachezaji wakiwa wanakaguliwa kwa namna moja ama nyingine hivyo unamshuhudia hapo Shomari Kapombe, lakini Kennedy Juma Wilson, usimsahau pia Kibu Dennis Prosper, Henock Inonga Baka, lakini pia vivyo hivyo kama ambavyo unashuhudia wa miongoni mwa wachezaji wengine wakiwa katika msululu, bila kuwasahau mmoja viongozi wa benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni safari ya kwenda kuzisaka alama tatu ambazo Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kwa namna moja ama nyingine vile kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzipata kutoka kwa matajiri wa Alizeti pale mkoani Singida. Tunazungumzia Singida Big Stars, kikosi kinachonolewa na mwalimu wa zamani wa Yanga Afrika, mwalimu Hansi van der Pluijm, ambaye kwa msimu wa mwaka 2015 2016 aliwafunga Wekundu wa Msimbazi Simba nje ndani. Tunazungumzia hivyo nje ndani kwa maana kwamba kipindi hicho akiwa anakinoa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans alishinda katika michezo yote miwili kwa magoli 2-0, lakini pia mwezi Februari, nafikiri kwa Februari 20 mwaka 2016 pia vivyo hivyo akishinda magoli 2-0. Ni kipindi kile ambacho Young Africans walikuwa na msimu mzuri sana, msimu wa kampa kampa tena ndio ambao ulikuwa unawasogeza na kuwasimamiza namna ambavyo walikuwa wanafanya vyema kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa maana kwamba unamwona Pape Ousmane Sakho akiwa katika bashasha nzuri kweli kweli, yeye pamoja na Victor Akpan, bila kumsahau Babu Onyango.
Kuja, lakini pia morali zao kuelekea mchezo huu.
Wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri kwa maana kwamba hata wale ambao walikuwa ni majeruhi robo tatu walishaanza mazoezi na wako vizuri, ukimwacha Mwenda na Joke yeah, lakini mwingine ambaye anaweza kukosekana labda nafikiri ni hao wawili ambao hata mazoezi hajaanza, lakini the rest wote wako kwenye mazoezi.
Baada ya michezo kadhaa katika dimba la Mkapa mnakwenda mkoani katika uwanja wa Liti nafikiri pale Singida, na uwanja huo msimu uliopita Singida haikuwepo ligi kuu, kwa hivyo haukutumika.
Ndio.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu katika uwanja huu?
Tumejipanga kwenda kucheza na Singida kwenye uwanja wa Liti. Hili niliweza kukuambia. Kwa sababu ratiba ilikuwepo na nilikuwa najua kabisa kuna mechi na Singida itachezwa Liti. Kwa hiyo leo ndio tunakwenda na Mungu ajalie salama, kesho kutwa tutacheza na Singida kwenye uwanja wa Liti.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na timu ambayo pointi mnafanana licha wazidi michezo. Na taraji mchezo namna gani, lakini pia inaleta pressure yoyote ikiwa mnalingana point hivyo na mnakwenda kuwania alama tatu kwa pamoja?
Almuhimu kama nilivyosema awali kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa na ushindani. Haya ni mashindano. Ndio maana inaitwa mashindano ya NBC Premier League, sio? Kwa hiyo tunaenda kushindana kwa maana kwamba kupata alama. Tunajua kabisa kama nilivyosema awali kwamba Singida ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni timu nzuri, technical bench yake nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa matokeo walionayo unajua kabisa kwamba ni timu nzuri kiasi gani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kushindana nao.
Tujalie hali ya Kapombe, amerejea akakutana na mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa, lakini performance nzuri, anaendeleaje?
Kama nilivyosema awali, wachezaji wote wako vizuri, ukiwaacha ambao nimewataja. Madhali sijamtaja basi ujue Kapombe vizuri.
Kocha, una nini cha kuambia sasa mashabiki wa Simba kutokana na mchezo ambao unaenda kukutana nao ambao ni mgumu kidogo?
Ni kwamba vijana wao wako tayari kwenda kushindana na tunaondoka leo.
Namna kama ambavyo unashuhudia hivyo ni namna ambavyo kikosi cha Simba sasa tayari kinaanza taratibu wa jinsi gani ambavyo kinaweza kusafiri tayari kuanza safari hii ya kuelekea mkoani Singida. Hapa ni kama ambavyo imekuwa utaratibu wa kawaida, kila safari hasa za usafiri wa anga lazima ukaguzi na mazingira mengine yatumike, kama ambavyo wanashuhudia hivyo wachezaji wakiwa wanakaguliwa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo unamshuhudia hapo Shomari Kapombe, lakini Kennedy Juma Wilson, usimsahau pia Kibu Dennis Prosper, Henoki Inonga Baka, lakini pia vivyo hivyo kama ambavyo unashuhudia wa miongoni mwa wachezaji wengine wakiwa katika msululu, bila kuwasahau mmoja viongozi wa benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni safari ya kwenda kuzisaka alama tatu ambazo Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kwa namna moja ama nyingine vile kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzipata kutoka kwa matajiri wa Alizeti pale mkoani Singida. Tunazungumzia Singida Big Stars, kikosi kinachonolewa na mwalimu wa zamani wa Yanga Afrika, mwalimu Hansi van der Pluijm, ambaye kwa msimu wa mwaka 2015 2016 aliwafunga Wekundu wa Msimbazi Simba nje ndani. Tunazungumzia hivyo nje ndani kwa maana kwamba kipindi hicho akiwa anakinoa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans alishinda katika michezo yote miwili kwa magoli 2-0, lakini pia mwezi Februari, nafikiri kwa Februari 20 mwaka 2016 pia vivyo hivyo akishinda magoli 2-0. Ni kipindi kile ambacho Young Africans walikuwa na msimu mzuri sana, msimu wa kampa kampa tena ndio ambao ulikuwa unawasogeza na kuwasimamiza namna ambavyo walikuwa wanafanya vyema kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa maana kwamba unamwona Pape Ousmane Sakho akiwa katika bashasha nzuri kwelikweli, yeye pamoja na Victor Akpan, bila kumsahau Babu Onyango.